Basi shetani huna la, anaambulia patupu. Maombi ni mbali ya kuzuia nini? Majaribu. Kama uliangukia majaribu, basi jua ya kwamba wewe haukuomba kukuweka mbali. Pia inategemea hiyo mbali yako iko na nguvu kiasi gani katika jina la Yesu. Kwa hivyo tunaweza zuia majaribu. Haya, mtu anisomee kitu kingine cha maombi. Mtu anisomee Yakobo 5:13. Nakimbia mbio na mambo mengi, maana sasa niko peji ya 3 na hapa siko peji 7. Sasa nisipomaliza leo tutaendelea kesho. James 5:13.
Yakobo 5:13 inasema, na mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe.
Haya, achia hapo. Na mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, aombe. Hebu soma mstari mwingine unafuata, kuna vitu nataka kuelezea hapa.
Ana moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee.
Mgonjwa. Haya, kuna vitu nataka kuelezea hapa. Ukipatikana na mabaya ni wewe uombe. Keti nani? Kama ni ugonjwa, ita wazee wa kanisa. Ita kina James, kina Pastor Musyoka, baba tumwache kwa saizi, atuombe, atubariki. Ita hawa. Inasema wakuwekelee mikono, wakuweke mafuta. Inasema utapona. Hata kama umetenda dhambi utasamehewa. Maombi ya ugonjwa unaruhusiwa kuombewa na wazee. Lakini kama umepatikana na mabaya, ni wewe mwenyewe ushinde huyo aliyekuletea mabaya. Sio kama umenipata. Mabaya kama yale tunaweza kukuombea ni sawa, lakini kitu nimegundua basi, kuombea mtu hajaamua ni kupoteza wakati. Kuombea mtu anachukulia misa misa ni kupoteza nini? Wakati. Mpaka mtu amefanya nini? Uamuzi mwenyewe ili jambo silitaki. Hata ukiombea mtu amepatwa na mabaya na anakubaliana naye, haya yakataa mwenyewe, ndio anasema aombe mwenyewe kwanza, akatae mwenyewe. Umepatwa na mabaya, Biblia inasema omba, si kujihurumia hurumia, si kulaumu laumu. Maombi ya ugonjwa inasema tukuombee, tukupake mafuta, lakini umepatwa na mabaya, omba mwenyewe. Kwa hivyo maombi ni mtawa ya mabaya yanayopata mtu. Na nitawaambia hivi, hakuna mabaya yanayopata mwanadamu, nawaambia ukweli, pasipo na roho ya shetani nyuma yake. Hakuna. Na katika haya maisha hakuna bahati mbaya wala bahati nzuri, hamna. Hakuna cha kuangukia. Kama unangojea kuangukia, utangoja sana wewe. Unangoja kuangukia tena, unangoja kuangukia biashara, unangoja kuangukia, unasema siku moja nitaangukia. Utaangukia kaburini pasipo kitu ukiwa mzee. Hakuna cha kuangukia katika haya maisha, na hakuna kitu cha mtu aliangukia, hamna. Ni kitu kilifanyika ndiye akafika mahali yuko. Bwana asifiwe. Hakuna cha kuangukia, hakuna bahati mbaya wala bahati nzuri. Chochote kinachofanyika katika maisha ya mwanadamu kibaya, kuna roho ya shetani iliyo nyuma. Na Biblia inasema sasa umeangukiwa na mabaya, omba. Kuomba kunafanya nini? Kunaondoa ile roho ya iliyosababisha, na roho ikiondoka, kile ambacho kilikuwepo kinaondoka. Yesu alipoenda hekaluni, Bwana asifiwe, akapata mama amejipinda. Yesu hakuzunguka, alikemea roho ya udhaifu. Na Biblia inasema mama akasimama wima. Maana kile kilikuwa kinasababisha kimeondoka. Kama yule mama angeenda hospitali, angeambiwa diski za mgongo zimembeka, ameambiwa mama ulifanya kazi nzito.
Bwana asifiwe. Na kuna kitu nimegundua katika haya maisha, shetani anataka ajifiche mahali na asijulikane kama yuko mahali hapo, ajipatie majina, atese mwanadamu, isipokuwa kukaa katika maombi, isipokuwa kukaa katika ushirika na Mungu na kuhakikishia ukweli. Shetani hatajificha katika maisha yako, utampatia majina mengi sana, na shetani hufurahia kupewa majina pasipo kujulikana ni shetani. Na Biblia inasema anapoonekana huyo, yes, Biblia inasema na hataki. Unajua, kuna kitu nilishangaa juzi, mchungaji alikuja mama akaniambia nimeenda hospitali nikaambiwa nina ukimwi. Akaniambia na mume wangu hana ukimwi. Nikamuuliza, mama, ulitoa ukimwi wapi? Ulienda nje ya ndoa? Akaniambia mimi mchungaji, nakwambia ukweli, sije nje ya ndoa. Mimi sikumwamini, maana watu ni warongo kweli kweli. Mimi siamini watu. Siku hizi unajua watu ni warongo. Mambo ya kwao yale wamefanya hawakwambii. Mtu ameenda kwa mganga jana, muulize ulienda kwa mganga? Akamwambia tangu nizaliwe pastor, mimi sikanyanga kwa mganga. Na pepo ikilipuka inasema jana alikuwa huko. Sasa siwaamini watu mimi. Bwana asifiwe. Kwa sababu wanakuja na uongo. Sasa sikumwamini. Nafikiria anakataa kuniambia ukweli. Lakini nikamwekelea mkono. Nikamwambia acha nikuombee upone. Nikamwambia hata kama ulienda nje ya ndoa ama hukuenda haina shida. We ambia Bwana akusamee na Mungu hakuna ugonjwa hawezi pona. Sasa kile kilinishangaza, alilipuka pepo. Na ile pepo ikasema mimi naitwa ukimwi. Nikashtuka. Lakini sijisikie nyingine kama hiyo. Sasa saratani nimesikia sana, vitu vingine zote nimesikia. Lakini sasa inaitwa ukimwi. Na imetoka wapi? Ananiambia mimi naitwa ukimwi. Nikamwambia sasa ukimwi ulitoka wapi? Ananiambia nilitumwa na fulani na lengo langu ni kumharibia ndoa. Maana nilijua hakuna kitu kingine vile bwana yake anampenda. Nilijua hakuna kitu kingine itaingia kwa mfukuze isipokuwa ukimwi. Sasa mimi naitwa pepo ukimwi. Kama sasa ukimwi kawaida? Hapana. Mimi ni pepo ukimwi. Kama ni pepo ukimwi na kuamrisha enda. Ikapiga nduru ikaenda. Cha kushangaza, mama alipotoka hapo akaenda hospitali, alijipata negative. Mpaka leo ni negative. Na hiyo kitu ikanishangaza. Na nikakumbuka kweli mamangu aliniambia, mamangu mzazi aliniambia nilienda nyumbani akaniambia kuna mchawi anamsumbua kwa sababu shamba. Akaniambia fulani aliniambia atanitumia ukimwi. Sasa mamangu mzazi ananiambia sasa fulani ameniambia atanitumia ukimwi. Nikamwambia mama, haiwezekani nawe. Sasa wewe hiyo ni kitisho tu. Huko kweli ukimwi unaweza tumwa. Bwana asifiwe. Sasa ninawaambia, mimi nawaambia pasipo maombi umepatikana mabaya, omba. Nini imekupata? Omba. Kuna roho nyuma hayo mabaya yamekupata. Hii ni roho. Na kama kweli kumbe mama hapo ameenda nje ya ndoa, ni mchawi tu, ameonea ndoa yake wivu. Akatuma hii. Na wengine wanafanya analysis, wanajua hakuna kitu kingine mzee wake anaweza kasirishwa nacho. Maana mzee alimwambia ulitoa wapi? Lazima wewe ulienda nje ya ndoa, ulitoa wapi? Sikutaki. Walikuwa wamefanya analysis. Wakajua ndio peke yake itamuondoa. Bwana asifiwe. Lakini niwaambie, uvimbe zote ambazo zimekuja nikaomba nao, kila tumor ni pepo. Hakuna tumor hata moja ambayo haijakuwa ni pepo. Bwana asifiwe. Hata nilienda nyumbani Desemba. Kajana ni shahidi, kajana kwa. Na msio kaambia kajana tutakosana. Kama hadi kanisani rafiki wangu na wake unaisha. Maana ataniweka hasara. Sasa kwa wapi? Nimemwona pale. Bwana asifiwe. Kajana ni shahidi. Tulienda nyumbani na mzee mmoja akaja. Ananiambia pastor, nataka maombi. Nikamuuliza nataka maombi kwa sababu gani? Ananiambia kwa sababu mimi naona nikikufa. Bwana asifiwe. Nitazungumzia mambo baadaye ninapomalizia. Aha, nitamzungumzia tu, nitaenda mbio. Ananiambia kwa sababu mimi naona nikikufa. Nikamuuliza, sasa wewe unauliwa na nini? Ananiambia mimi nikikaa tu naona tu nakufa. Nikikaa tu naona tu nakufa. Na moyo wangu unadunda kweli kweli. Nikamuuliza umeenda hospitali? Ananiambia nimeenda hospitali nikaambiwa nina arthritis. Nimeenda hospitali Nikaambiwa nina ugonjwa wa baridi na nimeenda hospitali, niambia vitu vitatu. Nikamwambia acha nikuombee, Mungu atakuponya. Nikamwekelea mkono, tulikuwa na kajana. Pepo ikalipuka. Akasema mimi naitwa ugonjwa wa moyo, mimi naitwa baridi, mimi naitwa arthritis, mimi naitwa ajali. Ajali. Wewe mnashaka, mnashtuka. Ajali. Nikamuuliza, sasa wewe ugonjwa wa moyo unafanya nini? Akaniambia huyu hajui, lakini alienda hospitali akaambiwa na ugonjwa wa moyo. Na yeye mwenyewe ameniambia moyo unapiga sana na nasikia kama umefura. Mnanisikia? Sasa nikamuuliza, na wewe ajali? Ananiambia mimi tarehe 7 mwezi wa 8 nilitaka kumuua. Nikamuuliza ulitaka kivipi? Akasema nilimweka mazinga umbwe na nikaweka dereva wa gari mazinga umbwe, hakuna yule aliona mwingine. Wote wawili wakaenda blackout. Pa! Akagonga. Hapo ameniambia hiyo mama. Nikamwambia nyote, wewe ajali, wewe moyo, wewe arthritis, wewe chochote, wetende katika jina la Yesu. Mapepo yalipoenda, ule mguu ulikuwa usimami, ukasimama. Kajana, nilikuwa nasema usipokuja kanisani tutakosana. Vizuri umekuja. Huwezi niweka sana. Wewe rafiki yangu alafu ukuje kanisani. Tunakosana sana. Hata nakublock kwa simu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini ni shahidi. Bwana asifiwe. Akapona. Mpaka leo mzima. Nikamuuliza, wewe ama kajana nataka uwae ushuhuda. Oh, sawa. Bwana asifiwe. Nikamuuliza ilikuwaje? Akaniambia nilikuwa na pikipiki yangu naenda mahali hiyo tarehe na mimi sijui kuliendaje, nilijipata niko chini ya gari. Kumbe lile pepo ajali. Hata ajali hakuna ajali. Ni pepo. Hakuna msio, hakuna. Nawaambia hakuna. Hakuna ndio Biblia inasema umepatwa na mabaya. Omba. Nani amepatwa na mabaya hapa? Nani anapitia mabaya? Omba. Biashara yako haiendi, omba. Ndoa yako haiendi, omba. Ni mabaya gani yamekupata? Usikae hapo ukijihurumia. Usikae hapo ukijionea huruma, ukilialia, ukilaumu watu. Umepatwa